Kadhalika pia iktidau bin nabii sallallahu alaihi wasallam fi kulli saghiratin wa kabira, kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo, kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo. Kwa hivyo kinachotakikaniwa Muislamu ni kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo, na kule kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo ndio kumpenda. Ujisalimishe na maneno ya mtume, ati'ar rasula wasallimanna liqawlihi iyyaka la tusghi liqawlin thani wa'dad 'ala alqur'ani was sunan allati thabatat 'anil ma'sum min adnani la lan tadilla wa lan tazigha binasihi fahiya alhuda wan nuru lil insani. Kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo na kujisalimisha katika sheria yake. Wa qul li rasulillahi sam'an wa ta'atan idha qala qawlan aw tayammama maqsida, kujisalimisha. Wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Jisalimishe moja kwa moja, kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo. Na hivi ndio tulivyo ahli sunna, twaiga na twafata wala hatuzui. Inna naqtadi wala nabtadi wa nattabi'u wala nabtadi'u wala nadhilla ma tamassakna bil athar, kama anavyosema Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, kumuiga mtume, kufata muongozo wake na kufata uongofu wake, si kuzua na kuanzisha mambo mapya katika dini. Maana kumpenda mtume kisawasawa ni kule kumuiga na kumfata na kumtia. Wa in tuti'uhu tahtadu falladhina amanu bihi wa'zaruhu wa nasaruhu wataba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika hum almuflihun. Hakadha kumuiga mtume katika kila kubwa na dogo.